Lawama zinakwenda sana kwa Ibrahim Bacca Abdullah, lakini bao la pili watu wanamwangalia pia bwana mdogo yule Nixon Kibabage, naye anaonekana kama alichelewa katika tukio la counter attack, akampa nafasi mshambuliaji kuchagua, kwa sababu ule mshambuliaji alikuwa na uwezo hata wa kumkamua vile vile, yani angepita Kibabage alafu angechagua upande mwingine.
Nixon Kibabage.
Tutazame haya mabao kwa kuanza na bao la kwanza ambao tutakwenda kulimulika kwa uzuri, alafu GWAMAKA utuambie mazingira namna ambavyo yalikuwa, center back alifanya nini. Uzuri na wewe ni eneo ambalo pia umelihudumu hilo, utuambie alikuwa anawaza nini, alikuwa anafikiria nini mpaka kumpa nafasi. Nafikiri ni Coulibaly yule Adama Coulibaly yule akaenda kufunga pale GWAMAKA.
Adama. Kwanza Ibrahim Bacca ni aina ya madefender ambao hamtishii mshambuliaji mwenye nguvu. Unajua mshambuliaji mwenye nguvu akimwangalia defender ambaye anamkaba mara nyingi anaweza akawa anahofia. Unajua kuna zile tabia za mshambuliaji. Unaona kabisa hichi kipande hichi jinsi kilivyo ni aina ya wachezaji ambao mimi naweza nikafanyaje wakanipa shida wakaniumiza, sababu wachezaji ambao wanacheza katika eneo la ushambuliaji mara nyingi hofu yao kubwa kwanza kuumizwa kutoka nje na kuachia nafasi watu wengine, tofauti sana na mabeki. Kwa maana beki anaweza akajitoa kwenye namna moja ama nyingine vyovyote, lakini ahakikishe timu yake isifanyaje, isiruhusu. Kwa hiyo Coulibaly eneo ambalo anacheza hili bao la pili.
Hili ni bao la pili hili.
Coulibaly ambao eneo ambalo anacheza alikuwa anatokea upande wa kulia wa Al Hilal, ambapo huo upande ndio upande wa Kibabage pia. Mara nyingi sana 1v1 dhidi ya Kibabage amewin. Mara nyingi sana Coulibaly kwenye kutaka kutengeneza nafasi. Hii nafikiri sio tukio ambalo la bao la kwanza ndio tukio pekee ambalo Coulibaly alitengeneza athari. Kuna tukio pia Coulibaly alimpita vizuri kabisa Kibabage na Kibabage akamwacha, akaingia ndani akataka kutengeneza nafasi lakini kakataa.
Cutback ile ikakataa.
Bahati mbaya mguu wake wa kulia kwenda kufika kwenye mguu wa Diarra ikawa ni foul kama unakumbuka.
Wa Djigui Diarra.
Lakini muda wote ule upande wa kushoto ulikuwa huru kwa Coulibaly kwenye kufanya chochote. Cha kwanza alikuwa amemzidi maarifa Kibabage, maarifa ya kimbinu, kwa sababu Kibabage anatumia mguu wa kushoto, Coulibaly anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo kimbinu ni aina mabeki ambao wakiwa na uwezo mkubwa wa kukuzuia kwenye maeneo haya, awe na uwezo pia upande wake wa kulia kufanya kazi vizuri. Ama kiungo mkabaji asome hiyo nafasi akamuongezee nguvu Kibabage, kwa mchezaji asitamani kufanyaje kufika ndani.
Kufika. GWAMAKA muda.
Match Recap.